Huduma ya Jesus Glory kufika kusikofikiwa na Injili ya Yesu Kristo imeanza tangu mwaka 2001. Huduma hii imekuwa ikihubiri Injili ndani na nje ya Tanzania. Kupitia huduma hii, Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa ambayo yameleta mafanikio makubwa katika jamii, kiroho na kiuchumi. Kutokana na matokeo hayo, Mungu amejitukuza kupitia watu wake kwa shuhuda mbalimbali ambazo Mungu alizowatendea. Na huu ni moja ya ushuhuda ambao Mungu ametenda.
Kwa majina naitwa Leonidas Rutakinikwa Karashani. Historia ya maisha yangu ni kwamba nilikuwa mwenyekiti wa vijana na mwinjilisti wa kuhubiri injili kwenye makanisa. Hapo hapo nikijua kwamba haya maisha ninayoyafanya ni mazuri machoni pangu, lakini hayakupendeza machoni pa Bwana. Lakini baadaye mwaka 2001 wakati wa huduma hii ya kufika kusikofikika katika injili ya Yesu Kristo, basi tulikwenda Rubafu, tukawa tumefanya mikutano huko, tukarudi ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka 2001. Tukawa tumezunguka makanisa yote haya yanayopakana na Bugabo yote, tukamalizia na Bushasha. Jambo ambalo ninamshukuru Mungu kwa sababu siku hiyo mwezi wa 9 huo tunamalizia na Bushasha. Nilikuwa nimezungumza kwamba ilikuwa ni timu kubwa ya kufika kusikofikika kwa injili ya Yesu Kristo. Basi walikuwa wamejitenga watu aina mbalimbali, wamekaa wamelala pale kanisani, kwenye hospitali, chumba cha hospitali wamefunga siku 4. Wengine wako kanisani wanafanya habari ya sifa na kumuinua Mungu. Sasa jambo ambalo sisi walio wengi kama watumishi wa Bwana au watumwa wa Bwana hatukujua, kwa sababu tulikaa kama hivyo tulivyokuwa tangia zamani, hatukuelewa. Tulikuwa tunajua kwamba haya ni maisha ya watu wengine waliokoka. Lakini mwisho wa mwisho wakatuambia watumishi wa Mungu wakasema, hebu mje mchana mrudi mchana. Tuliporudi mchana, wazo ambalo liliwajaa watumishi wa Mungu kwa pamoja na kufunga na kulia, walikuwa wakilia na kuomboleza kwa ajili ya maisha ya Bushasha, kwamba Bushasha kuna vitu vilikuwa vinafanyika ndivyo sivyo. Lakini Mungu alitutwalia utukufu kutuchagua kina sisi ambao tulichaguliwa kwa neema ili tupate kuashiria wokovu wa Mungu ndani ya Bushasha yenyewe. Naona sasa wakatuambia kwamba mnazungumza maneno matatu kanisani. Maneno matatu yale yalikuwa yakisemwa kwa lugha ya Kihaya, kwa sababu sote tulikuwa Wahaya, japokuwa wenzetu walikuwa ni Waswahili. Wanasema sema Yesu Mwokozi wangu. Tukaanza kusema, wanasema hakikisha neno hilo limefanya nini? Limeisha, lakini alikuisha. Ghafla mimi nisikia uvumo mkali wa upepo mkubwa unaingia kanisani. Paa la nyumba, nadhani paa la nyumba ya kanisa ilikuwa inatoka inakwenda juu inarudi chini, inatoka inakwenda juu inarudi chini. Nikashangaa, nikasema hapa leo ndio kifo cha kwanza hapa. Baada ya hapo nasikia nyuma yangu, mimi nilikuwa nakaa mbele, viti vya mbele, nikiwa na wakili wa kanisa, na wachungaji wengine pale wamekaa na viongozi wengine wa aina mbalimbali. Si wananikumbatia, mimi ni mtoto wao, walikuwa wananilea kwenye mazingira hayo na mimi sikuelewa. Lakini mwisho wa mwisho nikasikia wakati nimesimama watu wanapiga kelele huko nyuma yangu. Nageuka kama alivyosema Musa wakati anaona kiti cha mchongaji kinawaka moto, akasema ngoja nigeuke niyaone maono haya. Na mimi nikageuka kuangalia kwa nini watu wanapiga kelele. Lakini sikuona jambo lolote isipokuwa niona watu wamelala chini. Wote wanalala chini, wanapiga kelele, wanalia, wengine ni wazee sana, wengine ni vijana. Nami nikaendelea kusema, lakini huko wanasema ufumbe macho, lakini mimi nimekodoa macho naangalia kusudi hili sije likanipata. Kumbe Mungu ni mwema siku zote. Akaniangalia akasema kwamba wewe ndio maana unakaa hivi. Basi cha ajabu ndugu zangu, nikaona mimi nilikuwa nimesimama pale ninainuka, yani kama mtu anainuliwa, ninainuka ninapanda juu karibu na anga la bati juu. Nikasema sasa huyu nani aliyenipandisha huku tena? Sasa wakati huko ninapanda nikasikia ile nguvu moja ya moto kabisa inasema stays. Ilikuwa ni kwa lugha ya Kiebrania. Stays, stays mara tatu. Nami sivielewi kwa sababu ni mtu wa kawaida. Sivielewi, nikakaa kimya, lakini baba yangu huyu unayemuona ndiye aliyekuja, alikuwa amechukua kidole kimoja tu akagusa miguu yangu ndani. Naona aligusa miguu yangu ndani, nikawa nashuka taratibu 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 mpaka chini.
Wakati nashuka chini namuona huyu wakili ambaye nilikuwa naye, kama mnawafahamu watu ambao wanaogelea swimming pool, kama mmeshawahi kuwaona. Aliruka hivi juu kupita angani akaanguka kwenye madhabahu kule mbele. Nikashangaa, sasa imekuwaje tena? Basi hapo hapo watumishi wa Mungu wakasema kwamba ngoja tuwaombee. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja wanamuita Remigius, kama vile Paulo na Timotheo, tulikuwa tunaandamana pamoja. Baada ya watumishi kuja kutuombea, kutuweka mikono, baba huyu unayemsikia nikasikia sauti inayosema kwamba chunga kundi la Mungu. Na mimi sikujua habari ya uchungaji, mimi sielewi nitachunga nini. Nikatoka pale nikainuka jioni, ilikuwa ni jioni sana, nilikuwa pale kwenye ibada hiyo ya mchana, alikuwa amehudhuria mama yangu. Mama yangu yupo na mpaka sasa hivi yupo. Sasa mama akaogopa aliposikia kwamba ninanena kwa lugha, akakimbia akatoka kanisani, akaja kumwambia baba, anasema kuna watu wametoka mikoani wamempiga majini, wamempiga sasa ajijui. Baba akasema mwache, shauri yake, si alienda. Sasa baadaye jioni wakaturuhusu turudi nyumbani. Sasa tuliporudi nyumbani, ndugu zangu, mimi sikujitambua nichunge nini au nifanye nini. Kwa hiyo ile nguvu ya Stacy, ile ya toba ya moto, sikuizungumza vizuri ndani yangu, kwa maana yale niliyokuwa niyatenda Mungu alikuwa akiyaratibu vizuri huko mbinguni, sielewi. Lakini mwisho wa mwisho ile nguvu nilipoingia nyumbani nikamwambia mama, tumempata, tumeomba, tumemaliza, tumempata Roho Mtakatifu pale. Mama akasema asante. Tumelala usiku, nasikia mtu anasema omba. Anamwambia mama, hivi nyumba ukufunga nini? Wewe ukufunga nyumba hiyo. Nani huyo mtu aliyeingia ndani? Ameingia kupitia wapi? Akasema nimefunga, ngoja niamke niangalie. Akaamka akaangalia akakuta hii nyumba imefungwa. Nikasema basi kama huyo mtu ni jasiri ameingia ndani ya nyumba yangu, leo tutapambana. Nikakanyaga, yani nikakanyaga kwa miguu yangu, nikakanyaga blanketi na shuka, nikajifunika kwa, nikasema akija kunifunua tutapambana. Kumbe kilichokuwa kinazungumza kilikuwa ndani ya moyo wangu. Nasikia tena omba. Sasa ile nyumba nilikuwa nimeitengeneza kama mnavyoiona imetengenezwa hiyo. Chumba chetu cha kulala kilikuwa ndani kabisa. Sasa cha ajabu, ninatoka chumbani wakati Mungu alipoona kwamba mimi siwezi kuomba, natoka chumbani napiga soti, yani najiviringisha. Tena hakuna ukuta ulioharibika wala hakuna kitu chochote kilichoharibika. Nikatoka mpaka sebuleni. Kufika sebuleni nikaanza kuomba. Nilikuwa ni mtu yani ambaye hajui kuomba kabisa kabisa, lakini nilishangaa. Nilianza kuomba mpaka nafika hatua ya kutetemeka. Kwenye maombi hayo, kumbe ndugu zangu watumishi wa Bwana waliofunga mizigo yao kuja huku kufanya uamsho, waliniambukiza ule upako wa kufunga. Kwenye maombi hayo nilifunga siku 4 bila kula, nikakonda ya ajabu. Yaani naomba mimi sijui mpaka mama yangu anashangaa anasema huyu sasa si atakufa mikononi mwangu. Yaani naomba mpaka watu wakawa wamechukia sana, wanasema anatupigia kelele usiku. Yaani naomba nikaomba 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 nikaomba, maombi mengine siwezi kujua nilikuwa naombea nini mimi sijui, labda Mungu alikuwa anafanya utakaso. Lakini jambo la kwanza tulipomaliza siku moja, siku ya pili tunakuja asubuhi, tumeamka tunaomba, tuko sebuleni, nikaona mkono uliokuwa umevaa nguo nyeupe hivi. Watumishi wameshaondoka, si wao waliacha salamu zao za Bwana walizoleta kuweka kanisani, wameondoka. Sasa mimi naona mkono mweupe umevaa kanzu jeupe, lakini umekatia, unaonekana nusu. Kwenye mikono amechukua kalamu ilikuwa ya chuma. Sasa nikaona karatasi moja inateremka kutoka mbinguni, inajikunjua kama karatasi kuja chini, imeandikwa wanawake 22. Nikasikia nguvu ya Mungu inasema tubu. Nikaangalia ni tubu nini? Mbona hao wanawake siwaelewi? Ni tubu nini? Sasa sauti ikaniambia kwamba huwaelewi. Sasa kumbe Mungu ni mzuri, namshukuru Mungu. Akawa amewanoti wale wanawake kwenye karatasi hili, na waambia, yani kuanzia miaka 10 yangu ya kuzaliwa sitenda ujinga wa namna hiyo. Miaka 10 ya kuzaliwa akawaorodhesha wanawake wote, akaweka wako wapi, kijiji fulani, nenda. Nikaona Mungu akasema nenda ukawafuate, kuliko uwaambie mambo haya kwamba tuliyoyatenda tuachane nayo. Jambo la kwanza napenda nimshukuru Mungu, nilikuwa naandamana na mama mke wangu huyu, kulikuwa na kilio fulani hapa karibu karibu, Kaanza kuhubiri injili kwenye misiba. Nikamwambia nimeokoka. Sasa dharau si unaielewa, watu wanadharau wanasema haiwezekani, wewe una wanawake wangapi? Haiwezekani. Sasa nikasema sawa, nilikuwa na wanawake lakini mimi Mungu ameniokoa. Sasa kulikuwa na dada mmoja, nikasema wewe mama wewe, walikuwa wanamenya ndizi hapo. Sema wewe mama, unakumbuka jambo tuliolifanya siku ile za utoto tunatoka shuleni? Wewe nilikuwa halijafutwa mbele za Bwana. Mungu amelifuta kabisa, nimekuja nikushuhudie nikwambie kweli. Yule mama akaibika na aliacha kumenya ndizi za pale kwenye misiba, akaenda akalala. Nikaona ajabu sana. Nikaliona jambo la ajabu sana. Nikadhibitisha ndani ya roho, nikasema kweli haya mambo yanaonekana aje ndani ya utumishi. Basi Mungu akawa anazidi kunitengeneza na hivyo. Alipomaliza kutengeneza habari ya uzinzi, akaniambia nenda kokote pale. Hii karatasi iliyokuwa inaniashiria ilikuwa inasema kwamba wewe ulikuwa unatembea wanawake 22 hawa wote, ukamwambia nenda ukatoe toba kwao.